Mtazamaji, siku nyingine tena ambayo elimu ya afya kwa umma inakupa fursa ya kuweza kuzungumza pamoja. Hii ni katika kufikishia elimu ya afya popote pale unapoendelea kupokea matangazo haya. Asante sana kwa wewe pia ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Sisi tunakufikishia elimu ya afya ili uweze kujifunza na kuelimika zaidi katika afya yako. Leo nipo na wadau kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Tanzania, TFNC, ambapo leo tutakwenda kuzungumzia afya na lishe wakati wa ujauzito na kunyonyesha. Mimi naitwa Amos Mwakitalu. Leo nipo na Ruth Mkopi. Yeye ni afisa lishe huyu kutoka taasisi hii ya chakula na lishe nchini Tanzania, TFNC. Bi Ruth, karibu sana leo katika kipindi chetu cha elimu ya afya kwa umma.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, tunapozungumzia afya na lishe wakati wa ujauzito na kunyonyesha, tunakuwa tunazungumzia vitu gani zaidi?
Tunapozungumzia afya na lishe kwa mama ambaye ni mjamzito na yule anayenyonyesha, tunazungumzia kuhusiana na afya yake na lishe nzuri, hali yake nzuri ya lishe, kwa maana kwamba kile anachokula kiwezeje kumsaidia kumwezesha kupitia kipindi kile cha ujauzito ili tuweze kupata matokeo mazuri ya ujauzito. Na matokeo mazuri ya ujauzito ni yeye mama baada ya kujifungua kubaki na afya yake nzuri, lakini pia yule mtoto anayezaliwa kuzaliwa na afya nzuri. Kwa hiyo tutaongea sana kuhusiana na ulaji wa mama na mambo muhimu ambayo anatakiwa kuyapata wakati wa ujauzito na wakati wa kunyonyesha, lakini pia huduma muhimu ambazo mama mjamzito au mama anayenyonyesha anatakiwa kuzipata wakati wa kipindi hicho ili afya yake na ya mtoto viwe vizuri.
Labda tungeingia moja kwa moja kwenye umuhimu wa lishe bora kwa wanawake wajawazito na wanaonyonyesha. Naam, kuna umuhimu gani?
Umuhimu wa lishe bora kwa mama ambaye ni mjamzito na wanawake wanaonyonyesha, kama nilivyosema mwanzo, ni kwa sababu ya kuwa mama awe na afya nzuri, lakini pia awe na hali nzuri ya lishe. Kwa hiyo mama, ile hali nzuri ya lishe na afya nzuri inamwezesha mama mjamzito kuongezeka uzito, hasa kutokana na kile chakula anachokula. Na tunatarajia mama mjamzito kuanzia kipindi cha anapopata mimba mpaka anapokuja kujifungua, ule kipindi chote cha mimba, aongezeke angalau kilo 12 kwa wastani wa kilo 1 kila miezi, hiyo ni miezi 9. Kwa hiyo tunatarajia aongezeke kilo 9 mpaka 12, angalau kilo 1 kila mwezi.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo lishe nzuri au inamsaidia mama kuongezeka uzito, lakini pia itampunguzia mama matatizo ambayo anaweza akayapata katika kipindi kile cha ujauzito. Tunajua swala labda la kuongezeka damu linategemeana zaidi na nini mama anakula. Kwa hiyo itaweza kumpunguzia matatizo mfano ya upungufu wa damu na upungufu wa madini mengine. Tuna madini ya madini joto, na tukiongelea upungufu wa damu maana yake ni upungufu wa madini chuma ambayo yanasababisha kiwango kidogo cha wekundu wa damu. Sasa hivi vinaathiri hali ya afya ya mama na lishe yake, maana yake atapata tatizo la upungufu wa damu, lakini pia inaweza ikaathiri hata ukuaji wa mtoto kule tumboni. Lakini pia lishe nzuri au afya nzuri ya mama inaboresha ukuaji wa mtoto aliye tumboni kimwili na kiakili.
Ndio.
Kama vile nimetaja, madini chuma yanasaidia kuongeza wekundu wa damu, mama anakuwa na kiwango kizuri cha damu, mtoto anakula kupitia damu ya mama. Tunajua akiwa tumboni, kila anachokula mama kinaingia tumboni, kina katika ule mchakato mtoto anapata kupitia ile damu ya mama. Lakini kama nilivyosema pia madini joto. Madini joto ni muhimu sana kwa ukuaji mzuri wa ubongo na akili ya mtoto.
Yes.
Kwa hiyo mama akiwa na madini joto ya kutosha wakati wa ujauzito itamsaidia mtoto kukua vizuri kiakili. Lakini afya nzuri na lishe nzuri ya mama, ule uongezeko wa uzito na mama kutokuwa na magonjwa mengine, inamtayarisha mama aweze kuwa na kipindi kizuri cha unyonyeshaji. Kwa mama atakapoongezeka uzito itasaidia wakati ule wa kumnyonyesha mtoto.
Kwa sababu maziwa ya mama pia yanahitaji kuwa na virutubishi vya kutosha.
Ndio.
Lakini pia tatizo afya nzuri inapunguza uwezekano wa mtoto kuzaliwa na uzito pungufu. Kwa hiyo kuna umuhimu, afya na lishe ya mama kuwa nzuri ina umuhimu sana katika afya ya mama na mtoto wakati wa ujauzito, lakini pia mama wakati ananyonyesha.
Mtazamaji, hapo alikuwa akizungumzia umuhimu wa lishe bora kwa wanawake wajawazito na wanaonyonyesha. Hii ni elimu ya afya kwa umma. Asante pia kwa wewe ambaye pia unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram, Twitter na YouTube channel. Hapa tunazungumzia ni namna gani afya na lishe wakati wa ujauzito na kunyonyesha vinaweza kuwa ni faida kwa mama huyu mjamzito, lakini pia huyu anayenyonyesha. Pengine tukaangalie mahitaji. Ni nini mahitaji ya lishe kwa wajawazito na wanaonyonyesha, wanahitaji nini zaidi?
Hitaji la kwanza kabisa ni chakula. Mama ambaye ni mjamzito, mahitaji wakati wa ujauzito ni makubwa, lakini wakati wa kunyonyesha yanakuwa makubwa zaidi. Kwa mama ambaye ni mjamzito atahitaji kula chakula kingi katika mlo mmoja, tofauti na mama mwingine yote ambaye sio mjamzito. Kama hawezi kula chakula kingi katika mlo mmoja, basi atahitaji kula milo midogo midogo kwa mara nyingi kwa siku, mara kwa mara. Lakini pia huwa tunasema labda kama anakula milo mitatu ile kwa siku, basi aweze kujitahidi kupata hasusa ile chakula ambacho tunakula kati ya mlo mmoja na mwingine. Unajua huwa tuna milo mitatu mikubwa.
Ndio.
Nitakunywa chai asubuhi ambayo itakuwa na vitafunio na nini. Hasusa maana yake ni kwamba kama saa 4 asubuhi naweza nikapata kikombe cha uji na kitafunio chochote, naweza nikapata labda glasi ya maziwa na kitafunio chochote, hata chai, juisi na kitafunio chochote. Inaongeza nguvu kiasi fulani katika mwili, kwa sababu huyu mama mjamzito mahitaji yake ya mwili kwa sasa yanakuwa yameongezeka, sio sawa na kipindi ambacho hakuwa mjamzito. Yanaongezeka kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji nguvu za kutosha kumpitisha kipindi kile cha ujauzito, lakini pia mtoto ambaye yuko tumboni anahitaji kupata chakula au virutubishi ambavyo mama anavipata kupitia chakula anachokula mama. Kwa hiyo ni watu wawili katika mmoja. Kwa hiyo mahitaji kama sisi wengine tunavyokula na mtoto kule, hatuwesemi tunahesabia milo na nini, lakini vile virutubishi ambavyo vinamwezesha yeye mtoto kukua kimwili, kuongezeka kimo, lakini pia na uzito, kukua kiakili, viungo vyote kujijenga vizuri, vyote vinategemea mama anakula nini.
Ana haki ya kupata chakula chake cha kila siku pia.
Kwa hiyo kuna hiyo milo, wakati wa kula mlo mmoja awe anakula chakula kingi, lakini pia anaweza kuwa anakula milo midogo midogo kwa mara nyingi. Unajua wakati wa ujauzito akina mama wanakuwa wengine wana matatizo, anakuwa hana hamu ya kula, wengine anakuwa anatapika mara kwa mara. Ndio maana tunasisitiza lazima awe anakula vya kutosha. Lakini kama tunavyojua katika milo yetu tunasema mtu ale mlo mchanganyiko. Mlo mchanganyiko maana yake ni kwamba anakula vyakula mbalimbali kutoka katika yale makundi matano ya chakula. Kwa hiyo kama anakula kutoka kwenye kundi lile la vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi, lakini pia apate vyakula vya asili ya wanyama na mbegu au mikunde. Vizuri pia akawa anakula mboga kwa wingi ambazo zitampatia virutubishi kama vitamini na madini. Vizuri pia akawa anakula matunda ya kutosha, lakini kuna ile kundi la sukari huko anapata kupitia vyakula vingine kama vya mizizi, nafaka na nini. Kwa hiyo makundi yote mlo anaokula uwe mlo mchanganyiko ili aweze kupata virutubishi vya kutosha kwa ajili ya kupatia mtoto virutubishi pia ili aweze kukua vizuri.
Yes.
Unywa maji pia anashauriwa mama mjamzito na ananyonyesha anywe maji ya kutosha. Kwa kawaida tunasema mtu anakunywa maji angalau lita 1.5 kwa siku, kama glasi 8, lakini inategemea na mazingira na hali ya hewa. Kama sasa hivi labda joto kali, anaweza akanywa hata zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri mama ahakikishe anakunywa maji pia. Wengi utasikia mtu anakuambia sijawahi kunywa maji mpaka mimba ilipofika miezi 4. Ni kweli kutokana na yale mabadiliko ya kimwili, lakini Wajitahidi kwa namna yoyote, anaweza akaweka kitu chochote kwenye maji ili kumwezesha kupata hamu ya kunywa maji.
Naam.
Lakini katika milo yake mama mjamzito, katika hali yake alionayo, ana mahitaji makubwa sana ya virutubishi ambavyo vinaongeza damu, mfano madini chuma. Sasa madini chuma ili yaweze kufyonzwa kwenye mwili yanahitaji vyakula, mchanganyiko wa vyakula, lakini kuna vyakula vingine vinaweza au vinywaji vinaweza kuathiri ufyonzwaji wa madini chuma mwilini. Sasa katika mazingira mbalimbali watu tuna tabia, nikiwa nakula chakula hapa, labda wali na maharage, nina kikombe cha chai au na kahawa au na soda kama Pepsi, Coca-Cola. Kwa hiyo mama ajitahidi kuepuka vinywaji ambavyo vinaingiliana na ufyonzwaji wa madini chuma, mfano kama hivyo nilivyosema, kama chai yenye majani ya chai, kahawa, vinywaji vyenye tunasema vyenye kafeini au Coca-Cola au Pepsi vya namna hiyo.
Yeah.
Asinywe vinywaji hivyo pamoja na chakula. Anaweza kanywa kama anapata hamu, lakini kama masaa mawili hivi baada ya kula, wakati kile chakula alichokula tunakuwa tuna uhakika kidogo kimeshaingia mwilini. Lakini kuna vinywaji vingine kama pombe. Wakina mama wajawazito wajiepushe kabisa. Hakuna kiwango chochote salama cha pombe ambacho mama mjamzito au anayenyonyesha anapaswa kunywa. Tena yule anayenyonyesha ni mbaya zaidi, kwa sababu inapita kwenye maziwa na mtoto naye anapata dozi yake ya kilevi. Kwa hiyo wajiepushe na vitu kama hivyo. Pia uvutaji wa sigara. Siku hizi kuna vinywaji vingine wanaita vya kuongeza nguvu. Mama anasema nimechoka sana, nimekunywa energy drink. Na hivyo pia vina ile caffeine. Kwa hiyo wajiepushe navyo wakati wa kipindi cha ujauzito.
Na kunyonyesha pia.
Na wakati wa kunyonyesha. Kwa mahitaji ya mama ale nini na mahitaji yake ni hayo, lakini kuna mahitaji mengine ambayo yanahusiana na huduma za afya. Mama yeyote akijisikia tu au kuhisi kwamba ni mjamzito, kitu cha kwanza ni vyema kukimbilia kliniki. Aanze kliniki mapema, kule kuna huduma zingine zaidi ya vyakula. Kwanza atapata elimu kuhusiana na afya yake na lishe, ndio huko ataambiwa kuhusiana na haya kama sisi tunavyoelimisha hapa, ale nini, ale vipi, vyote hivyo atapata katika kutoka kwa wale wahudumu katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Ndio.
Kuna huduma ya kupewa vidonge vya kuongeza damu, kuna huduma ya kupewa labda kama chandarua na kuelekezwa matumizi yake, lakini pia wanapewa dawa za kuzuia maambukizi ya malaria, wanapewa hata chanjo wakina mama wajawazito za kuzuia pepo punda. Kwa huduma za afya ni muhimu, kule anapata elimu lakini pia anapata na huduma hizo. Kwa hivyo vyote ni mahitaji ambayo mama mjamzito anapaswa kupata, lakini yule ananyonyesha, jinsi anavyoendelea kwenda kliniki baada ya kujifungua, ndio atafundishwa jinsi gani ya kumpakata na kumweka vizuri mtoto kwenye titi ili aweze kumnyonyesha vizuri, mtoto aweze kupata maziwa ya kutosha, awe na afya nzuri, aweze kuendelea vizuri kimwili na kiakili.
Okay.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.